This today, jana hapo Friday. Lakini Your Excellency, kulikuwa na makosa kidogo hapa na pale, mtu ameenda kotini. I want to assure the people of Kenya that we are working together with National Police Service Commission, National Police Service to find a quick solution. Ndio hiyo recruitment ianze hivi majuzi haraka sana, na tunataka kuwasihi wale wako kotini washirikiane na the two institutions na Wakenya wengine, ndio tufanye hii kazi haraka, watu wetu wapate kazi na recruitment ianze haraka. Ile nataka tu niwaambie, we will be very ruthless against the people who come to recruitment center kulipa watu kununua nafasi ya kazi. Mimi nataka kusisitiza kusema recruitment itaisha by saa 10 na kila kitu itaisha by saa 10 na majina yenye itapatikana itangazwe hapo kwa uwanja, na lazima wananchi wakuwe hapo. Hiyo maneno ya kwenda at medical kwa giza alafu jina yenye ilipatikana kuanja imebadilishwa usiku itakoma. Na ninawaomba wananchi wenye mko hapa, wakati wa recruitment ikifanyika hapa, nyinyi mkuje pia mkuwe observers na muhakikishe kazi imeisha by saa 10 done, kila mtu apewe na apewe haki yake. Tunakubaliana? Na ofisa yoyote atahusika na corruption, you will know why. Yeah? Anyway, let me not say beyond that. Utajua tu jenye ilifanya wanyama wengine wasikuwe na tail. So I want to say here that nyinyi ambao mnapeana, now I'm telling you, hatutashika tu askari. Wananchi wenye wanaleta pesa kuja kununua positions, you will be arrested this time round. Na utaenda one way. Kama vile mlishirikiana hapa kutuambia watu wako bunduki, mtuambie hao wenye wananunua kazi. We will arrest them and we will put them waende ndani. Ni hivyo ama sivyo wananchi?